Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa CHAN kwa mwaka 2024, lakini mechi hizi zimechezwa kwa mwaka 2025 ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mtanange ambao umeikutanisha Jamhuri ya Afrika ya Kati dhidi ya taifa la Tanzania, ukiwa ni mchezo wa kundi B, ambapo ikumbukwe huu ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 4 kwa ajili ya kukamilisha ratiba kuelekea katika ile hatua ya robo fainali. Fahamu mtanange huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza timu ya taifa ya Tanzania walikuwa katika kiwango bora sana, lakini isivyo bahati kwa kikosi ambacho kilichoweza kuanza Yakubu Suleiman, Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Ibrahim Hamadi Bacca, Dickson Job, Yusufu Kagoma, Shekani Hamisa, Ahmed Pipino, Ibrahim Hamadi, Faisal Salum na Abdul Suleiman. Basi kikosi hiki hakikuweza kufanikiwa kupata bao lolote katika kipindi cha kwanza licha ya kucheza mpira mzuri mbele ya kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika Kati. Lakini ikumbukwe katika kipindi cha pili timu ya taifa Tanzania waliendelea kuposesi mpira na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini tunashuhudia kuna bao ambalo waliweza kulifunga, lakini bao hilo likaweza kukataliwa na mwamuzi kwa sababu mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania alikuwa offside, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake, basi Taifa Stars wameweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya CHAN kwa mwaka 2025, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Tanzania wameweza kufanikiwa kushinda michezo yao mitatu ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine waliweza kufikisha alama 9, ambapo alama hizi 9 moja kwa moja ziliweza kuifanya timu ya taifa ya Tanzania kwenda hatua ya robo fainali michuano hii. Kumbuke Jamhuri ya Afrika kwa upande mwingine wao wameweza kutolewa katika michuano hii kwa sababu tunashuhudia katika mechi zao tatu za mwanzo zote waliweza kupoteza. Kwa hivyo Tanzania wameweza kwenda robo fainali michuano hii mikubwa ya CHAN, ambapo wanataka kulibakiza kombe hili Tanzania, michuano ambayo inafanyika Afrika Mashariki, ambapo inahusisha nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa ndio hivyo Tanzania wameupiga mwingi katika michuano hii. Bwana, kama ni Mtanzania umeridhishwa na kiwango cha timu ya taifa Tanzania chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco, like video yetu afu tuambie wewe ni Mtanzania unayetufuatilia ukiwa maeneo gani.